Mila na tamaduni hapa zimethaminiwa kama mboni ya jicho, zimetunzwa zikatunzika. Wengi tunazichukulia kama utajiri wetu, fahari yetu, tunazipenda na katu hatungependa kuachana nazo, kuanzia kwenye shanga, nguo, nyimbo na kadhalika. Ni jioni tulivu kabisa hapa katika kitongoji cha Rombo, mtaa wa Loitoktok katika kaunti ya Kajiado. Ni wazi kabisa kwamba jioni imefika unaposikia meemee za kondoo na mbuzi wanaporejea hapa nyumbani. Lakini tulivyozungumza na akina mama hawa, ni wazi kabisa kwamba utamaduni una pande ambazo ni tamu zinazolinganishwa pengine na asali au sukari. Lakini vile vile, mpenzi mtazamaji, ni wazi kabisa kwamba utamaduni wetu pia una pande ambazo ni chungu kama shubiri. Tulizungumza na dada Naomi Semeiyian na alikuwa na mengi sana ya kutujuza. Hapa ni katika makala ya Kumekucha. Niite Mamboleo Kimita. Japo wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi, msichana huyu ni mchanga japo tayari ameyaona mengi makubwa na ya kutatanisha. Binti Naomi kupitia makala ya Kumekucha anasimulia kwa huzuni kubwa alivyoshuhudia dadake mkubwa akikeketwa mbele ya ndugu zake peupe bila hata ya kuficha.
Kwa majina ni Naomi Semeiyian, miaka 15, nimemaliza darasa la 8. Mimi ni mzaliwa wa tano katika familia yetu, na katika familia yetu baba yangu anafuata sana mila hizi za Kimasai na anazidhamini zaidi kuliko masomo. Niko na dada yangu mkubwa ambaye alipitia tohara na tulishuhudia sisi kwa macho yetu alipopitia tohara. Ilikuwa asubuhi, wale wamama wenye huwa wanatairi wasichana walikuja asubuhi sana na chungu na maji baridi ndani, na ndani ya hiyo maji kulikuwa na wembe. Wakamwita dadangu, wakampeleka hapo nje kando, wakamtoa nguo zote, wakaita wamama watatu, wakaja wakamshika mguu na mkono, wakamvua nguo zote. Alafu hawa wamama wakachukua ile wembe kutoka kwa hiyo nyungu wakamkata, alafu akaanza kuvuja damu. Brothers zangu na sister zangu wadogo walikuwa hapo hivyo kando anamwangalia. Alilia akalia, hata nilidhani kama anakufa, lakini Mungu tu ndo alimsaidia.
Huku ukeketaji ukizidi kuimarika mashinani, bado kuozwa mapema tena kwa lazima kunajitokeza.
Alafu babangu akaenda akatafuta mzee mwenye alikuwa 67 years, akamleta, akaja akaolewa kwa, akaja akamuoza akampeleka. So akaenda akakaa huko like 2 years. Akakaa huko akakuwa tu akipiga simu anasema anateseka, anateseka, anamtesa na amezeeka, hawezi tena kumtafutia. Akakaa huko akapata mtoto mmoja, akakuja ndo akaambia mama haezani na hiyo maisha huko. Akapiga simu akasema anataka kuja nyumbani. So akakuja nyumbani, saizi tunaishi na yako nyumbani na maisha yake si vile ilikuwa hapo mwanzoni. Alikuwa bright sana. KCPE alipass vizuri na akaenda shule ya secondary. Na sasa maisha yake si vile ilikuwa.
Vita dhidi ya ukeketaji mara nyingi imewahusisha wanawake na wasichana na kuwatupilia mbali wanaume. Lakini kadri siku zinavyosonga, wanaume pia wamejihusisha katika vita dhidi ya ukeketaji. Maanake katika jamii ya Wamasai wanaume wana sauti kuliko wanawake. Tulizungumza na Anthony Sankaine, japo ametoka eneo ambapo utamaduni umekolea, amejizatiti kukataa ukeketaji.
Kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, wasichana wetu, dada zetu wamekuwa wakiumia. Wamekuwa wakivuja damu kwa sababu ya tendo la kukeketwa. Vile vile wamekuwa na shida nyingi za kuozwa mapema. Na tukaona kwamba ni vizuri kama vijana kuungana pamoja na Kufight against female genital mutilation.
Alizidi kutueleza kuwa yeye katu hataoa mwanamke aliyekeketwa, ishara ya kwamba mabadiliko yanaanza na yeye.
Mimi mpaka wa sasa sijaoa, na ni kwa sababu kwamba lazima nioe kutoka kwa jamii yangu ya Kimasai, na wasichana wale wote wa rika langu wote wamekeketwa. Nisingetaka kuoa msichana ambaye amekeketwa. Wazazi wangu mara kwa mara wamenishauri kuoa, lakini imenichukua muda kufanya maamuzi yangu.
Alice Masinte ni mwanaharakati na mwalimu, lakini pia amepitia tendo la ukeketaji. Alitueleza wazi kabisa kwamba kunazo mila nzuri, lakini hii ya ukeketaji ni donda dugu.
Me being a proud Maasai lady, I love our culture, and I love all along I love our culture. The only tradition that I'm against it or that has bad effects is the female genital mutilation. There are a lot of challenges that I faced when I go talk against FGM. One, as a woman has no any power to go and talk, for example, in front of the old wazees and everything. And again, another challenge is that I personally have undergone the cut, and like people in our area knows that I've undergone the cut. So when I go talk to their girls, teach their girls about the effects of FGM, that it has no benefits. What I normally get is that, why do you have to talk to our girls about the cut, yet you yourself, you have undergone the cut, and you've not have any bad experience on it, you've not died, you've not overbled and all that.
Kama alivyotueleza mzee Kisaju, zamani ilikuwa ni lazima msichana kukeketwa, lakini sasa mambo ni tofauti kidogo, ishara ya kwamba tunapiga hatua.
Kulingana na kutahara wasichana, zamani alikuwa ni mbaya. Sisi alikuwa anaona ni mbaya kwa sababu sisi Wamasai haipendi zamani, sababu sikia msichana hajastahiliwa ni mbaya. Lakini kwa sababu nimekuja kupata hii masomo, nimefundisha na AMREF, nimepata masomo mzuri na nimekuja kuona vibaya ya kutahiri wasichana. Sababu moja, kuambukiza ugonjwa kama ukimwi ikitahara, alafu kwa kuzaa msichana kizaa tena itaanza kuleta shida mbaya sana.
Tumepanda milima tukavuka mabonde na mipaka kuja hadi katika eneo la Iloodokilani, kaunti bado ni ya Kajiado, katika siku ya pili ya makala haya ya Kumekucha. Visa na simulizi tulizopata makweli zimeonyesha jinsi ukeketaji wa mtoto wa kike umekuwa ni jambo ambalo ni la kuumiza. Yote ni tisa, kumi ni je, kuwaoza mapema wasichana limekuwa ni jambo ambalo ni tata katika eneo la Kajiado. Tulizungumza na dada Eddah Senetoi, mwanaharakati na kijana kutoka kwa shirika la Naya, na alikuwa na hili la kutuambia.
Nilipata mimba nikiwa mdogo, nilikuwa darasa la 5, na nilitamani sana kupewa hiyo nafasi ya kurudi shule, lakini baba yangu hakuwa anataka kunipea hiyo nafasi, na akaona mimi nimetosha kuolewa, lakini mimi sikuwa nimekubali, nikajinyamazia. Wakafanya preparation yangu kuolewa, lakini mimi sikutaka kuonyesha kwamba kuna kitu ambayo nina plan ama kuna mahali na plan kwenda ili nipate kuwa rescued kwenda shule. So siku moja wakiwa wameenda sokoni, mi nikapita njia, nikatembea kwa muda mrefu sana hadi mahali nilipopata Msamaria mwema ambayo alinibeba kwa gari lake, nikakuja PCEA Children Home, PEFA, I mean PEFA Children Home, na nikajaribu kwenda huko. Nilikuwa nimebeba mtoto mgongoni, nikaambiwa mimi sitasaidika hapo sababu hawajui kama ni mimi watanisaidia ama ni mtoto. Lakini mimi sikufa moyo, Nikatoka nikaenda SDA Rehabilitation Center. The following day baba yangu wakakuja na chief pamoja na headmaster kunifuata, lakini by then walijaribu kwenda kuja shule wakakuta tumekuja kwa children office. Ndio sasa wakaongea na huyo children officer, na baba yangu hakuwa mpaka wakati huo hakuwa amekubali. Alisema lazima mimi niende kwa mzee, na huyo wakaambiwa kama watakubali nikae shule wao watashikwa wawekwe ndani. Na ndipo wakati huo ndio baba yangu akasema kwamba yeye hanihitaji, mimi si mtoto wake tena, na mimi nikasema ni sawa.
Hata baada ya babake kumfukuza akiwa mchanga, swali ni je, babake alimkubali tena kama mwanake? Eddah Senetoi anazidi kusimulia mengi katika makala ya Kumekucha.
Relationship yangu na baba yangu imekuwa mzuri. Hata wakati nilipomaliza shule form 4 akaniambia nisiolewe, mimi atanihesabu kama kijana katika familia yetu, na akapromise atanikatia mahali shamba.
Eddah anabaki kuwa kurunzi na mwangaza hasa kwa wasichana wenzake na kwa jamii ya Wamasai kwa ujumla.
Sasa mimi ningeomba kusema kwamba hii wasichana kuozwa mapema ama kuolewa mapema si jambo nzuri. Wasichana pia wanataka nafasi ya kwenda shule, wako na haki ya kwenda shule. Kwa hivyo ningependa sana wazazi wetu waweze kukubalia wanafunzi waende shule, waache kuwaoza. Hata mtoto akipata mimba akiwa shule apewe nafasi ya pili, ili waweze kupata ile nafasi ya pili, kwa sababu kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Mtakacha uvunguni ama kweli sharti ainame. Ni wazi kabisa kwamba vita dhidi ya ukeketaji hapa nchini vimenoga na vinapiganwa hadi kwenye ukucha. Akina mama hawa walioketi hapa na wewe unaoniangalia wameamua ima faima kupigana na ukeketaji dhidi ya mtoto wa kike. Tuungane, tudidimize na kuangamiza ukeketaji dhidi ya mtoto wa kike. Mamboleo Kimita kwenye makala ya Kumekucha.
So kenye nataka kuambia wasichana wenzangu ni waseme no to FGM and no to early marriage. And my dream is to become a lawyer so that I can fight against disease, against female genital mutilation.